Nilivyopendeza eh?
Eh,
Asante sana. Kwa tumependana.
Sana.
Asante.
Eh.
Unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Idi Sheo.
Umetokea wapi Dishe?
Nimeteka Uyole, maeneo ya Iduda.
Kuja kutizama Simba yako.
Simba yangu.
Sasa leo mtazamo wako ukoje kwenye huo mchezo?
Ya mtazamo wangu hauna wasiwasi wowote, leo ni magoli tu. Yaani tutashinda zaidi ya tatu.
Tatu hapa kwa Prison. Ona kama hivyo sasa.
Kwa sababu tumesajili wachezaji wazuri wenye uwezo wa kufunga magoli.
Kama wakina nani?
Jean Baleke, Onana, wapo pale wanamaliza kazi.
Kwa hiyo hao ndo wanamaliza kazi leo. Mwananchi njoo kwa hapa. Kwanza uzo wako umekukaa, yani umekaa mahala pake, alafu hawa wamesema sana, yani kwamba jana mmepotea njia, mnatakiwa muende sijui Dar, sijui Mwanza, lakini hata mjulikani mko wapi. Kwa hiyo mmepotea eh? Wanasema safari ni ndefu sana kwenda Geita.
Sio kwamba tumepotea. Unajua mwenzako anaponyolewa inabidi ukae makini, ama zako tia maji. Sawa, wakumbuke kwamba Prison hajapoteza. Ashapoteza mechi zote. Na leo hii wakae kwa kutulia, wanaweza Simba kupoteza moja kwa moja. Na uhakika 100%.
Kwamba Simba anapoteza hapa.
Anapoteza hapa, anakufa 1-0.
Kwa hiyo hamchekani, mnakuwa ngoma draw.
Tunakuwa
Wewe jana umepotea na wewe leo anapotea. Kwa nini unasema hivyo?
Nina uhakika Prison washajipanga.
Wamejipanga kivipi? Niambie kuhusiana na kikosi cha Prison unavyokiona.
Kwa mchezo yani kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji wote wako makini.
Wewe wachezaji gani wa Prison pale unajua leo wanapeleka msiba kwa Simba?
Hapa kwenye wachezaji mdogo niseme muongo
Hapo kidogo ba mdogo wa juu hapo eh?
hapo kidogo.
Lakini wewe sasa umekuja kumwangalia mtani wako Simba au Prison?
Mimi nipo kote kote. Ukiangalia afu nishabeti.
Umebeti vipi mwenzangu?
Ni mimi niweka magoli tu. Yote atakayepata magoli matatu najua hela yangu inaingia kwenye account. Hiyo inakuwa imeisha hiyo.
Kwa hiyo huna wasiwasi yani.
Sina wasiwasi.
Lakini Yanga yako fresh.
Fresh.
Kupoteza sio shida zenu wala nini.
Sio shida bado, tena ndo linaanza hivi.
Yaani hapo ndo gari limewaka.
Ndo linawaka, limechanganya mlimani hapo.
Kwa hiyo anasema kwamba amepoteana, yani ubingwa ndo bye bye.
Ubingwa bado sana. Ubingwa lazima tuchukue.
Basi sawa.
Haina shida.
We bwana vipi?
Safi dada, bado.
Mbona umepoa?
Mimi sijapoa kwa sababu kuja kuangalia Simba.
Umekuja kuangalia Simba.
Ndio.
Unachomoa sasa hapa.
Hapa tunatoka salama. Hapa
Nini ambacho kinakuaminisha?
najihakikisha kwa sababu najua pale mbele kuna Saido, kuna Chama, hamna mtu atakayemzuia kufunga magoli.
Kwa Saido na Chama wanamaliza mchezo.
Saido na Chama wanaumaliza mchezo.
Lakini Simba sina wachezaji wengi.
Saido na Chama wakianza kidogo huwa wanakuwa na amani kwenye nani yangu. Ndio.
Unakuwa na amani kwenye moyo wako.
Ndio, kwa sababu Chama najua Chama, yani Simba bila Chama kidogo huwa tunapata shida, lakini kwa sasa Chama yuko vizuri sana.
Na imani yako kubwa ni kuanzia magoli mangapi hapa leo?
Kuanzia matatu kupanda juu.
3 kwenda juu.
Ndio.
Nani anatikisa nyavu za Prison?
Mtu wa kwanza atakutikisa zile nyavu nadhani atakuwa Saido. Saido, Chama hawezi akawakosa. Kwa sababu Chama anamjua wenyewe. Chama hawezi akawakosa. Ndio.
Kwa na huu mwenendo wa Simba yako unaionaje? Kwa sababu wewe bwana nina historia na wewe na kukumbuka vizuri tu.
Ndio, ndio maana mimi hapa nikasimama nikataka nikusalimie dada yangu.
Sawa, wakumbushe lile tukio lako.
Ile tukio bwana, hapana, ni muda kidogo, ni ilikuwa mwezi wa 4 pale Taifa. Baada ya game ya Yanga na Marumo. Ilikuwa ni mchezo umeshaisha tayari. Sasa mimi kaa naangalia kinachoendelea pale uwanjani. Ndo mchezo unaofuatia kawa Simba na Ruvu Shooting tukakutana Chamazi kule. Ndio maana hapa nikaona sio vyema nipite tu hivi hivi, acha nikusalimie dada yangu.
Kwa tumeonana, mimi nimefurahi kukuona.
Na mimi nimefurahi.
Kisi uliona mpira ulipiga mwingi siku zile Yanga?
Yanga siku zile za pale Taifa. Hapana. Waliupiga mwingi kiasi kwa sababu walivyoenda tena kule Afrika Kusini walipiga magoli mawili nadhani. Maana sisi leo hapa na Prison tunatoka salama.
Mnatoka salama.
Ndio.
Kwa mnashinda.
Leo tunashinda kuanzia 3 kupanda juu.
Sawa, kila la heri.
Asante, karibu Mbeya.
Asante.